Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufundishe jambo ambalo haujawahi kufundishwa, lakini litaweza kusaidia kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe kwamba kama unafanya haya mambo matano, ndugu yangu, hata kama unakesha, unafunga, unaombewa, unafanya kila kitu, sahau kujibiwa kutoka kwa Mungu. Lakini pia kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe, watu wengi tunaomba na tunashangaa hatupati majawabu kwenye maisha yetu. Lakini kwa nini ulishawahi kujiuliza? Kikubwa kinachokuja kutokea au tatizo la watu wengi sasa hivi, wanapunguza maombi, yani wanabinya maombi kuwa sehemu ya kupokea kutoka kwa Bwana, ila sio sehemu ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Hicho kitu lazima tujifunze. Watu wengi sala tunaitumia kama njia ya kupokea majibu tu kutoka kwa Mungu. Tunaomba gari, tunataka tupokee. Tunaomba nyumba, tunataka tupokee. Lakini hatujui kama sala ni kitu kikubwa na kipana ambacho si tu kupokea vile, bali pia na kutengeneza mahusiano na Mungu. Ndio maana Mungu huwa anataka kwamba uwe unapata omba, usipate omba, kwa sababu sio tu kwa ajili ya kupokea tu, bali muda mwingine kujiweka mbele za Mungu, kumnyenyekea Mungu, lakini kumshukuru Mungu, kumwadhimisha Mungu na kumuinua Mungu. Sasa nataka tufanye nini? Maisha ya hapa duniani tukibadilika, tukaanza kumwona Mungu ndo kila kitu na tusali bila kukoma kama ilivyosema Wathesalonike wa kwanza, nakupa uhakika maisha yako ukiweza kuwa ni mtu wa sala, utaweza kubadili historia ya maisha yako. Ndio maana Yesu mwenyewe aliweka wazi akasemaje, mkiomba hampokei kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hatujui kama tunakuomba kupokea, lakini pia tunakuomba ili tutengeneze uhusiano na Mungu. Sasa kama unafanya haya mambo matano, ndugu yangu, jua hata uombe vipi, ukeshe vipi, uombewe vipi, uwekewe mikono vipi, ndugu yangu, kupokea kutoka kwa Mungu sahau. Kitu cha kwanza ni kutosamehe. Kitu cha kwanza, kutosamehe. Ndio maana ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26, anasema wazi wazi Mungu mwenyewe. Anasemaje? Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamjasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo imeweka wazi. Watu wengi tuna uchungu, watu wengi hatusamei, watu wengi tumebeba watu moyoni, watu wengi maombi yetu tunaomba, tunaenda makanisani, tunakesha, tunafanya kila kitu, lakini bado tuna vizuizi ndani ya mioyo yetu, hatutaki kusamehe. Leo usiposamehe, nakupa uhakika, sahau kabisa, bora usiombe, kwa sababu utasahau kabisa kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Lakini kitu cha pili ni kutoamini, unbelief. Watu wengi hapa duniani tunaomba, tunahisi tuna imani, lakini hatuna imani kwa sababu tunatanguliza mashaka na hofu. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje? Lakini na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku, kwa maana mtu huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa Mungu ameweka wazi kwamba kumbe tunapokuwa tunaomba, 100% tengeneza imani, tengeneza moyo wako, tengeneza uhakika bila shaka yoyote. Watu wengi tunakuwa na maswali, hivi kweli nitajibiwa? Mbona ugonjwa wangu ni mkubwa hivi? Mbona sijapata mimba kwa muda huu mrefu? Mbona sijapata biashara kwa muda mrefu? Mbona nimekataliwa kwa muda huu mrefu? Hivi kweli Mungu atanijibu? Lakini leo nataka nikwambie, ukiomba chochote bila shaka lolote utajibiwa. Ndio maana Yesu akasemaje, ombeni kupitia jina langu nakupa uhakika chochote. Kwa Mungu haja specify, ila sasa omba bila shaka. Ndio maana Petro alipomwomba Yesu, nataka na mimi nitembee juu ya maji, Yesu mwenyewe akamwambiaje, njoo. Ila alipoona shaka moyoni mwake tu akaanza kuzama. Kwa hiyo kumbe kitu kinachotuharibu Wakristo wengi ni kwamba tunaomba lakini tunakuwa na mashaka na nia mbili, hatuelewi kama atatenda, tunakuwa tunaogopa. Lakini kitu cha pili ni nia mbaya. Nia mbaya. Nia mbaya, bad intention. Watu wengi tunaomba lakini tunakuwa na nia mbaya.
Manuio ya yale maombi yetu yanakuwa hayampendezi Mungu. Kile tunachokihitaji kulingana na maombi yetu unakuta hakimpendezi Mungu. Tunatafuta kwa tamaa zetu wenyewe. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anakuambiaje? Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yesu mwenyewe alikuwa anasema kwamba ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Lakini watu wengi hawapati kwa sababu tukiomba tunataka tuvitumie kwa tamaa zetu. Nataka leo nikuulize wewe, unachoomba kwa Mungu ni kwa ajili gani? Ukiwa unaomba kwa ajili ya kujistarehesha, kustarehesha mwili wako, maisha yako, ndugu yangu, badili system. Omba kwa ajili ya kutimiza kazi ya Mungu. Omba kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndio maana yule Suleiman alipoambiwa omba utakacho na mimi nikutendee, Mungu alishangaa maombi ya Suleiman, ndio maana akambariki zaidi. Akashangaa Suleiman baada ya kuomba fedha, baada ya kuomba nyumba, baada ya kuomba kumiliki maadui, baada ya kuomba cheo, yeye akaomba, naomba hekima na maarifa ili nijue namna ya kuingia na kutoka na kuhukumu watu wako. Watu ni wa Mungu, kuhukumu ni kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini pia hekima na busara kwa ajili ya kuhukumu watu wa Mungu. Kwa hiyo chochote unachokiomba kiwe ni kwa ajili ya maslahi na manufaa ya Mungu, sio manufaa yako mwenyewe. Hapo Mungu atakujibu kirahisi. Lakini kitu cha nne ni dhambi isiyoungamwa. Dhambi isiyoungamwa. Ni mara ngapi una dhambi lakini unaingia mbele za Mungu, haujaungama dhambi yako, haujaomba msamaha, haujaomba rehema, alafu unaishia tu kwenye kuomba. Kwa sababu Mungu anakuambiaje ukisoma Isaya 1, anakuambiaje? Jioshe, jitakaseni, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane. Ndio maana akasema ijapokuwa dhambi zitakuwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Ijapokuwa dhambi ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Sasa pia ukisoma Isaya 59 sura ya kwanza, Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasemaje? Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usione hata asikii. Hata asikii. Ndio maana ukisoma pale Isaya 1 anakuambiaje? Mtaomba maombi mengi sitowasikia, mtatoa sadaka zenu nazichukia, mtaandaa makutano na ibada zenu mimi mtageuza uso wangu siusikii, mtaomba sala nyingi mimi sitosikia sala ndefu. Lakini akasemaje? Acha kutenda mabaya, jioshe, jitakase. Kwa kuna vitu lazima uvifanye, kuna dhambi lazima uiungame, kuna mambo lazima uyaweke sawa kwanza na Mungu, alafu njoo mbele yake, na kupa hakika maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Lakini cha tano na cha mwisho, kama hiki unakifanya ndugu yangu, ni hatari sana, ni kumdhulumu mwenzi wako. Ni kumdhulumu mwenzi wako. Ni mara ngapi umemheshimu mpenzi wako? Ni mara ngapi umemheshimu, umemjali? Kwa sababu maandiko yameweka wazi, yameweka wazi kabisa. Amemwambiaje? Mwanaume na ampende mke wake na kumheshimu mke wake, lakini mwanamke amtii na kumnyenyekea mume wake kama bwana yake. Sasa kama unakuwa haufanyi hivyo, ina maana unazidi kujitenga na Mungu. Ndio maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, amini sura ya 3 mstari wa 7 anakuambiaje? Vivyo hivyo ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo kumbe usipoweza kumtimizia mke wako, mwenzi wako haja zake, ina maana utaomba, lakini kama unapiga ngoma kwenye maji hautojibiwa. Utaanza kujiuliza, oh, what is this? I'm just playing, I'm just fasting. Naomba, nafunga, nakesha, nafanya kila kitu, naombewa, lakini why am I not answered? Lakini kumbe jichunguze, hayo mambo unayafanya. Ndio maana ukisoma Mathayo 22:39 anakuambiaje? Na ya pili inafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa lazima utengeneze upendo, anza kufanya vile vitu ambavyo tumevisema, anza vigeuza kinyume chake, hapo Mungu ataanza kujibu. Anza kutomdhulumu mwenzi wako, anza kumjali, kumthamini, anza kuomba rehema na toba ya dhambi zako. Lazima ukifanya hicho kitu, lakini pia jitahidi kufanya hichi kitu, kuwa na nia njema pale unapoomba. Omba si kwa tamaa zako, bali ni kwa mapenzi ya Bwana. Lakini pia Anza kujenga imani. Ndio maana Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani ndogo hata chembe la haradali, mtauambia huu mlima ng'oka na jitose baharini, nao utawatii. Kwa leo ukianza kuongeza kiwango chako cha imani, kuomba bila shaka, nakupa uhakika utajibiwa. Lakini mwisho kabisa, anza kusamehe ili usamehewe. Usihukumu usije ukahukumiwa, ili maisha yako yaende sawasawa na uweze kufanikiwa sana hapa duniani. Naona Roho Mtakatifu leo akikushukia, naona malaika wa Bwana dakika hii akikuzingira ili akuelekeze, akufundishe, akuweze kukutengeneza nia yako, na Mungu aanze kukujibu kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.